Na kwa sababu ya mambo mazuri, Bwana, umeweza kutugharimia kwa wema wako, kwa fadhili zako na kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo. Elshadai, wewe ni Mungu wa mianga mikubwa, na wewe ni Mungu wa kusema na kutenda, na wewe ni Baba ambapo katika dunia na katika ulimwengu, Bwana wa mbinguni, hakutapatikana mwingine. Jehova, umeketi katika mahali pako pasirini pasipo dhambi. Elshadai, umeketi mahali pako ambapo pasirini pasipo dhambi. Elohimu, tunakupa heshima, tunakupa utukufu na sifa zote mahali uketie, maana ni zako. Baba, tumekutenda dhambi mbele za mbingu, mbele za ardhi na mbele za dunia. Jehova, tuomba utusamehe na utuoshe kwa damu ya Kristo iliyomwagika msalabani, Elohimu, ili tukawa chombo takatifu, chombo cha kukupendeza, chombo cha kuishi karibu na wewe, chombo cha kukaa katika mapenzi yako. Ni kwa sababu wewe u mwaminifu, sababu wewe u mwaminifu, sababu wewe u mwaminifu. Kando na wewe Baba tutapata mwingine, kando na wewe Baba tutapata mwingine, kando na wewe Baba tutapata mwingine. Tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote. Na wewe weka watu wanaposikiza neno hili mbele zako, wakiwa kanisani, wakiwa mbali, Jehova, wote ukawalepea neema na kibali. Tunaposema sana neno lako ikawa kwa ukuu wako. Tembea nasi na utulinde, utukufu kurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amina. Naomba niwashike ugeni kwa neno la mchana wa leo ili tuweze kusemesana kwa wewe ambapo uko mbali, kwa wewe ambao uko karibu, na kwa wewe ambapo uko kanisani, kwa wewe uko katika taifa letu la Kenya, na wewe uko katika nchi yetu la nje ya taifa letu la Kenya, ili tuweze kusemesana neno la Bwana, ambao neno la Bwana ni faida, neno la Bwana ni la amani, neno la Bwana ni la furaha, neno la Bwana liko na uponyaji, neno la Bwana liko na kila kitu. Maana ukipata neno la Bwana limeingia ndani yako, umepata everything unayehitaji, umepata kila kitu unayehitaji. Naomba nisomee kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango wake ni wa pili, verse number 9 mpaka verse number 10. Wafalme wa Pili, mlango wa pili, verse number 9 mpaka verse number 10. Naomba nisomewe.
Wafalme wa Pili mlango wa pili kuanzia 9 hadi 10. Nasema hivi: Hata ikawa walipokwisha kuvuka,
Hata ikawa walipofika kuvuka,
Elija alimwambia Elisha,
Elija alimwambia Elisha,
omba kwangu lolote utakalo nikutendee
omba kwangu lolote utakayo nikutendee,
kabla sijaondolewa kwako.
kabla sijaondolewa kwako.
Elisha akasema,
Elisha akasema,
na kuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu.
na kuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu.
Akasema,
Naye akamwambia,
umeomba neno ngumu,
umeomba jambo ngumu zaidi,
lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako
lakini ukiona nitakapokuwa nikiondolewa kwako utalipata.
utalipata. La hukuniona haulipata.
La ukuniona au lipati. Asante. Maandiko haya ni wazi, nasema vizuri. Elisha akawa na Eliya wakitembea pamoja. Ukianzia verse number 2 utapata ya kwamba Elisha ameambiwa na Eliya, keti hapa Elisha, bwana yangu amenituma Betheli. Elisha akaambia Eliya, sitaketi hapa, tutaenda na wewe pamoja Betheli. Wakakwea wakaenda pamoja Betheli. Ukisoma verse number 4 itasema kwamba Eliya akaambia Elisha, keti hapa Elisha, bwana yangu amenituma Yeriko. Elisha akamwambia sitaketi hapa. Wakakwea pamoja wakaenda Yeriko. Sababu Elisha alikuwa amejua Eliya ni nani, na akajua Eliya ako na kitu kingine ambapo akipata hiyo kitu amepata vyote. Maandiko inasema vizuri. Sasa Eliya alipojua kwamba anapaa, unajua mtumishi wa Mungu wakati mwingi, unajua ukiwa umekaa vizuri hata utajua ukikufa tu. Utajua ukikufa. Sisi ukikaa vizuri hata Mungu atakuita kuambia wakati wako wa kukaa umeisha, wewe utaenda tu. Utaenda. Wakati unaona mtu ameokoka vizuri na amekaa maisha mazuri, unakutana kwamba hata wakati analala anaambia watoto wake jioni, mimi nasikia maisha yangu mahali imefika, mimi nitaenda. Waje baba yangu alituambia tu vizuri. Baba yetu alikufa alituambia tu vizuri, alituambia sisi, mimi niko mlangoni. Ndivyo alibia my mama. Hakuwa na mambo mengi. Sema mimi niko kwa mlango. Na mimi nikiwa kwa mlango mimi nitaenda. Na akaambia my mama vizuri. Na kwa sababu umekuwa mke wangu, nitakuachia imani yangu huku na kule.
Alimwambia vizuri sana. Takuachia ukula kule. Na kutoka ambio hiyo amekula miaka 21. Babangu ndivyo alibeba imamu. Vizuri kabisa. Na hakuwa mgonjwa. In fact hakuwa mgonjwa hata kidogo. Alikuwa tu vizuri. Hata hakumwambia kwa kitanda, alimwambia kwa nyumba. Na wamaketi na tunakula nyama hapo. Tunakunywa soda. Tuko sherehe, tuko Christmas. Baba akamwambia, mimi nasikia sasa hii honi zinapiga, mimi nitaenda tu. Lakini nikienda na kuachia mali yangu kule. Ndivyo Yesu the word alishasema. Baba yako mzazi. Tukwambie maneno ya mtu mwingine, wachana hiyo mambo ya mtu mwingine, mimi nakwambia kwetu. Na mimi kuna vile aliniambia. Sikwambii. Sasa mtu anapokuwa ameokoka huwa anasikiaga sauti. Sasa Elia alikuwa anasikia sauti inamwambia utaondoka. Ndio anaambia Elisha, omba kile unakapotaka nikupe kabla niende. Na huyu Elia anafikiria Elisha ataomba mkate. Na Elisha anajua hataomba mkate, ataomba kitu cha dhamana, ataomba kitu kitakayesaidia yeye na uzao wa tumbo lake. Ataomba kitu kitakayekomboa yeye na ikomboe mali yake na ikomboe watoto wake na ikomboe kijiji ama ikomboe dunia. Sasa Elisha aliomba kitu gumu. Ati nipatie roho yako maradufu. Yeah. Huyu naye alikuwa amejichocha aombe kile anataka, akasema ye, kwa nini naomba kitu gumu aje? Unajua hakuwa anafikiria ataitishwa kitu gumu. Unajua mtu anaweza kukwambia omba kile unataka, afikirie utaomba gari, afikirie utaomba shamba, afikirie utaomba mtoto. Elisha alikuwa mtu mungwana, alikuwa mtu anaelewa, alikuwa mtu ambapo anataka kitu cha dhamana. Alimwambia nipe roho yako maradufu, sehemu ya roho yako maradufu uiweke juu yangu kabla uende. Tena Elia akaona hapana, hii jambo Elisha ameomba tena imekuwa gumu zaidi. Akamwambia hata yeye jambo gumu, utakaponiona nikienda nitakupea, usipoona nikienda hautapata. Sasa nataka uangalie hapa changamoto mahali siko sasa. Sasa Elia alikuwa na bodyguard. Unajua sasa Elisha hakuwa anafunga macho, alikuwa anakula maito ile maima. Macho inakaa kama ya paka. Yeah. Akisikia kusunga anaosha na maji baridi, sababu akisunga tu kidogo kumeendwa. Sasa lazima amchunge. Unajua sasa Elia hata angeenda kwa choo lazima angechukuliwa, kama anachukuliwa kwa mwanya, sababu akienda akiwa ndani ya choo baraka zimeenda. Wewe unafikiri Elisha, wewe unafikiri Elia alilala, wewe unafikiri Elisha alilala? Wewe unafikiri kuna mahali Elisha alifunga macho? Kulingana na ile punishment aliyepewa, ukiniona nikienda nitakupea, wala si hivyo usiponiona wewe jua mimi nimeenda. Hebu fanya hesabu, unachunga mchungaji kama mimi vile napenda kwenda. Wewe ukiambiwa ulichunga utalichunga saa ngapi? Mimi ni wa kwenda. Mimi ni wa kwenda. Waambie unikimbishe. Na wewe labda ni mzee. Labda unaenda mkokoto. By the way, hawa watu wawili nani alikuwa mzee kuliko mwingine hata sijui. Sasa hawa watu kama huyu alikuwa anachunga huyu mwingine alikuwa mzee na alikuwa anaenda mkokojo. Sasa alibidi mkokojo akimbiaga mapema, halali usiku na mchana, anamuwaza, anamuwaza, anamtafuta, anamtafuta. Na unajua sasa hivi anaambiwa kwamba ukiniona nikienda, ana ng'ombe, alishausha ng'ombe zake zote ili afuate Elia. Na Elia ameoni ng'ombe ziliuzwa, hata amuhurumie, amuhurumii, anamwambia wewe ukiniona nikienda nitakupea hicho umesema, wala sivyo usiponiona jua ya kwamba nitaenda nacho. Maana yake lazima ukae chonjo na mimi. Maandiko inasema vizuri, Elisha akakaa akichunga Elia. Elisha akakaa akichunga Elia. Elisha akakaa akichunga Elia. Elisha akakaa akichunga Elia mpaka Elia alipofika kwenda. Akamuona ndio huyo, akamwambia we uko na deni yangu gani? Uliniambia. Akamwachia fasi. Unajua alitolewa fasi akawachiliwa. Alipoachiliwa fasi ikaenda mvua ikaanguka. Fasi ile ilipoanguka ndani ya Elisha ambayo ilikuwa ndani ya Elia, maandiko inasema vizuri, Elisha alipofika katika mahali walikuwa wamekwisha kuvuka mto wa maji, sababu imani yake ilikuwa ni imani haba, alipiga yale maji na ile fasi katika mto.
Akasema ako wapi Mungu wa Elia? Maji ikatawanyika. Akapita katikati. That's why the word unaona Elisha na Elia wamefanya vitu zinafanana. Aje? Elia alifufua. Unajua hata Elijah alifufua. Alifufua. Sababu aliwachia tu double portion. Ule mtu alikuwa mjinga kwa hawa watatu. Elijah na Elisha. Hawa walifanana. Elijah alielewa Elia vizuri. Elijah alielewa Elia vizuri, alielewa Elia vizuri. But mtu anaitwa Elijah, mtu anaitwa Gehazi hakuelewa Elijah. Hakumuelewa. Mtu anaitwa Elia, mtu anaitwa Elisha alielewa Elia vizuri. Ndio maana yeye aliwacho double portion. Sababu hao walielewa. Maana yake mtu anaitwa Elijah alielewa Elia ni nani kwake. Hao wawili walielewana. But mtu anaitwa Gehazi hakuelewa Elisha. Ndio maana unaona Elisha ukisoma maandiko anakufa na upako. Naye Gehazi anawachiwa laana. Kifo ya Elisha inafufua mtu. Kugusa tu maiti hivi mtu anafuka. Sababu Elisha laana upako. Sababu ya nini? Umekaa na mchungaji kanisani, haujaelewa mchungaji wako ni nani. Nataka kumalizia kusema vizuri. Ni vizuri uelewe huyo mtu uko na yeye ni nani. Ukielewa huyo mtu uko na yeye ni nani, umaskini utakuondoka, umaskini utakuondoka, umaskini utakuondoka, mashida itakuondoka. Kuna mtu ambao umeunganishwa na yeye juu ya maisha yako, lakini kwa sababu ya kuto kumuelewa ni nani, ndio maana mashida imekukopa, ndio maana umekuwa na umaskini, ndio maana uganga na uchawi huwezi ukaondoka katika maisha yako, kwa sababu wewe mwenyewe hujaelewa ya kwamba uko na the man from God, uko na mtumishi wa Mungu ambapo ametumwa kwako ili akuondolee uganga, ili akuondolee madhembo za uganga zikaweza kuchomwa. Lakini kwa sababu wewe haujaweza kuelewa huyu mtu tumeunganishwa na yeye kwa sababu gani? Labda wewe unaona mumeunganishwa na yeye kwa sababu ya mambo haina maana. Mtu anaitwa Elisha, wakati aliambiwa na Elisha, niombe kile utakacho nitakupatia, kwa sababu alielewa hawakuunganishwa kwa sababu ya mambo haina maana. Ndio maana alimwambia niwachie roho yako maradufu ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu niwachie roho yako maradufu. Sababu huyu alikuwa anaelewa. Kama angeelewa angemwambia niwachie, unipe kiatu yako, unipe mshipi, unipe hiyo saa uko nayo, unipe hiyo simu yako, unipe gari, unipe shamba. Hakumwambia kitu cha kuisha. Hakumwambia kitu cha kuisha, alimwambia kitu akiishi, alimwambia kitu ambapo anajua kitasaidia yeye, kisaidie watu wao, kisaidie kijiji, kisaidie taifa mzima, kisaidie dunia mzima. Na maana yake alimwambia, ukienda niwachie roho yako maradufu ikawa juu yangu. Sababu alijua kitu moja, akiwachia roho maradufu, hii roho maradufu itarejesha ng'ombe, hii roho maradufu itaondoa magonjwa, hii roho maradufu itaondoa kansa, itaondoa HIV, itaondoa mauti, itapanda uzima mahali kuna mauti. Hii roho ukiwachiwa mahali kuna mauti, hii roho ukiwachiwa ambapo ni anointing ya Kristo aliye hai, itakuja ikute mauti, iondoe mauti, iweke uzima. Wewe lazima ujielewe ya kwamba huyo mtu umeunganishwa na yeye ni mtu gani kwako. Ukimuelewa ni nani, umaskini utausikia. Ukimuelewa ni nani, utapata afya. Ukimuelewa ni nani, magonjwa itaondoka. Shida inakuwa kuzoeana. Shida inakuwa kuzoeana. Shida inakuwa kuzoeana. Salimia aliye karibu naye umwambie, jambo mbaya sana ni kuzoea mafuta. Wacha kuzoea mafuta. Mafuta ukizoea itakusaidia. Wacha kuzoea mafuta. Wacha kuzoea mafuta. Nashukuru Mungu kwa sababu Elisha hakuweza kuzoea mafuta ya Elijah. Lakini Gehazi, hawa watu ni watatu. Gehazi alishazoea mafuta.
Maandiko inasema vizuri, soma kitabu cha Wafalme 5 utakuta ya kwamba Gehazi alipozoea mafuta, alipokanywa na mtumishi wa Mungu ambao ni Elija, akaambiwa usikule vitu za Naamani. Maandiko inasema akakula. Alipokula aliambiwa kwa sababu ya kutokunitii na kutokutii Mungu nisimamia mbele yake, ukoma wa Naamani hurudi kwako, ukoma wa Naamani hurudi kwako. Gehazi aligawa ukoma, Elisha aligawa anointing kupitia Elia, na huyo akapata ukoma. Pia Bwana akuondoe roho ya kiasi. Wacha kwenda kanisani na roho ya kiasi. Enda kanisani na roho ambapo ni ya Elia, ni Elisha, ambao anaelewa watumishi wa Mungu vizuri, ambao anaelewa watumishi wa Mungu vizuri, ambao anaelewa watumishi wa Mungu vizuri. Ukielewa mtumishi wa Mungu vizuri, mambo zingine zinaanza kuondoka. Bwana ni asante kwa neno lako, likubali. Wale ambapo wanaposikiza wape ufahamu. Usikubali wale na roho ambayo ni ya kiasi. Wape roho ambayo ni ya Elisha, aliyeelewa Elia vizuri na akagawa urithi, na hiyo urithi alipogawa ukawa faida kwake na uzao wa tumbo lake na nyumba lake na maisha yake na jamii yake na familia yake na dunia mzima. El Shaddai, tuweze kupata ufahamu wa kuelewa watumishi wako na kuelewa umuhimu wa madhabahu, kuelewa umuhimu wa madhabahu, kuelewa umuhimu wa madhabahu kwa ajili ya utukufu wako. Kapokea heshima na utukufu kwa jina la Yesu Kristo aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Mungu amani akubariki na akutende mema unaposikiza neno hilo na kuishi the best. Bwana akupe ufahamu wa kuelewa. Bwana akupe ufahamu wa kuelewa vile utakaa na madhabahu. Asante.